Karibu katika Maajabu, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Tuweze kuangalia milima ambayo inapatikana huko China, Zhangye Danxia. Milima hii inafahamika kama vile milima ya upinde wa mvua, na hii ni kutokana na kwamba milima hii imepambwa ama imetandwa kwa rangi tofauti tofauti, hivyo milima hii ikapewa jina hilo, na hii ni kwa sababu ya kuwa na rangi nyingi tofauti tofauti ambazo zinaifanya milima hii kuwa na upekee ama kuwa na taswira ya tofauti katika uso wa dunia. Ni moja kati ya sehemu ambayo kimsingi ni ya utalii, lakini pia inavutia na inatengeneza faida kubwa sana kwa nchi ya China. Ni takribani nusu saa tu ukiwa katika jimbo hili la Danxia huko China, basi upande ule wa magharibi unaweza ukaikuta milima hii. Na milima hii kulingana na historia jinsi ambavyo inaeleza ni kwamba zaidi ya miaka milioni 540 iliyopita ni kwamba hili eneo lilikuwa ni sehemu ya bahari. Hivyo kutokana na kutembea ama tunasema mjongeo wa visahani ambavyo vinapatikana ndani ya uso wa dunia vikaweza kusababisha collision ama tunasema vikaweza kusababisha msuguano ambao kimsingi uliweza kusababisha baadhi ya sehemu za ardhi kuweza kudidimia chini na baadhi ya maeneo mengine ardhi kuweza kuja juu. Kwa hiyo hii ikatengeneza vimilima ambavyo kimsingi vikawa vingine vikali, lakini pia na maeneo mengine kukawa kumeshuka. Sababu ya rangi hizi ambazo zinaonekana juu ya milima hii ni kwamba pindi ambapo kitendo hichi kilikuwa kinafanyika nyuma kabisa, pindi ambapo ilikuwa ni sehemu ya bahari, ni kwamba chini kulikuwa kuna changarawe ambazo zilikuwa ni za rangi rangi. Asilimia kubwa ya changarawe ambazo zilikuwa zinapatikana katika maeneo hayo zilikuwa ni changarawe za rangi nyekundu, lakini pia changarawe ambazo zilikuwa zinaelekeana na ukijivu na changarawe nyingine ambazo zilikuwa zinafanania na rangi ya ukijani ukijani. Changarawe hizi ziliweza kuzama katika matope ambayo kimsingi kitendo hichi cha sehemu hiyo pindi ambapo visahani vilikuwa vikitembea ndani ya uso wa dunia na kusababisha kushuka ama tunasema kwa baadhi ya maeneo ya ardhi ya sehemu hiyo kuweza kuinuka na maeneo mengine kuzama, ni kwamba baadhi ya changarawe ziliweza kuzama katika matope yaliyokuwa yakipatikana ndani ya sehemu hii ambayo ilikuwa ni sehemu ya bahari. Kwa hiyo changarawe hizo zikawa nyingine zimeinuka na kukaa katika maeneo hayo ya milima ama tunasema kujishikiza katika maeneo hayo ya milima, lakini pia changarawe nyingine zikawa zimezama kwa ndani. Lakini pia haikupita muda mrefu sana, eneo hilo likageuka kuwa mto, na kadri jinsi maji yalivyokuwa yakizidi kupita ni kwamba baadhi ya changarawe zilikuwa zikiendelea kusambazwa ama zilikuwa zikiendelea kutandazwa, na zilikuwa zikitandazwa kwa mfumo wa ajabu sana, ama zilikuwa zikitandazwa katika hali ya mistari mistari, yaani maji jinsi ambavyo yanakuwa yakiongezeka kwenda juu au yakipungua kwenda chini, basi mle ambapo yanaishia ni kwamba changarawe hizi zinakuwa zikiendelea kusambazwa, lakini pia zinakuwa zikiendelea kujishikiza. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko hayo ya sehemu hii ikafanya baadhi ya changarawe hizi kuweza kubakia katika milima hiyo ama kujishikiza katika matope ambayo kimsingi mwisho wa siku yalikuja kukauka na kubakia ama kugandamana na changarawe hizo na kutengeneza layer ama tunasema kutengeneza mistari ambayo kimsingi inaonekana kutawaliwa na rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo huko Zhangye Danxia huko China ni kwamba milima hii sababu yake kubwa ilikuwa ni kwa sababu ya mjongeo ama tunasema msuguano ambao ulitokea katika visahani ambavyo vilikuwa ndani ya uso wa dunia, na hii ikatengeneza mazingira haya mpaka ikaja kutokea swala zima la mto. Mto huo ukadumu kwa muda mfupi sana, lakini mwisho wa siku mto huo ulikuja kuondoka kwa sababu sehemu hiyo ya bahari iliweza kuzibiliwa na baadhi ya vimiinuko ama vijilima ambavyo viliweza kuinuka pindi ambapo kitendo hichi cha plate tectonic collision kikiwa kinatokea. Kwa hiyo moja kwa moja hii ikasababisha baadhi ya maeneo kuinuka juu na baadhi ya maeneo kuzama chini na kutengeneza mazingira haya. Kwa hiyo milima hii ina zaidi ya fezi 4 ama tunasema milima hii ina maeneo zaidi ya 4 tofauti. Hivyo utatumia baadhi ya masaa kadhaa pindi ambapo ukiwa umeenda kutalii ama kuonyeshwa sehemu tofauti za milima hii. Lakini pia milima hii ni kwamba kuna rangi tofauti tofauti kulingana na maeneo. Kuna maeneo fulani utakutana na rangi ya aina fulani, Kuna maeneo mengine utakutana na rangi ya aina nyingine. Na moja kati ya faida kubwa ambayo wanaipata kutokana na eneo hili ambalo linajulikana kama vile Danxia Landscape, ama tunasema milima hii ya rainbow, ama tunasema milima hii ya upinde wa mvua, ni kwamba asilimia kubwa wamekuwa wakipiga picha, lakini pia picha hizo zimekuwa zikitumika kama wallpapers za kwenye simu, lakini licha ya hivyo zimekuwa zikitumika kupamba sehemu tofauti, iwe ni kwenye kumbi mbalimbali, lakini pia na maeneo tofauti. Hata muda mwingine kwa baadhi ya waigizaji wamekuwa wakienda kuigizia movie katika maeneo hayo. Usishangae sana katika movie ukiweza kuona kuna baadhi ya milima ambayo kimsingi imetandwa kwa rangi au aina fulani ya uoto wa rangi, na hii inaweza ikawa ni milima hii ya huko Zhangye Danxia. Kwa hiyo haya ni moja kati ya maajabu ambayo yanapatikana katika uso wa dunia. Kwa mengi zaidi unaweza ukatafuta historia ya milima hii ya Rainbow ama milima hii ambayo inapatikana huko Zhangye Danxia, China. Hakika na imani umeweza kujifunza kitu, lakini pia hii ilikuwa tu ni katika hali ya kuweza kupitapita na kuweza kukujulisha vivutio ambavyo vinapatikana juu ya uso wa dunia, hasa maeneo tofauti ambayo inaleta picha nzuri, lakini pia inaweza kusababisha kuingia katika orodha ya moja kati ya vitu ambavyo ni vya maajabu ya kipekee katika uso wa dunia. Kwa hiyo huu ni upekee ambao kimsingi unapatikana katika uso wa dunia. Niseme asante sana na imani umeenjoy japo hata kwa kifupi. Nitakutana na wewe tena katika makala nyingine ambayo kimsingi tutaweza kusurvey sehemu mbalimbali za uso wa dunia na kuweza kubaini ama kutambua ni maajabu gani yanapatikana katika uso wa dunia. Hii ndiyo Zhangye Danxia huko China. Asante sana, bye bye.